Naye Roho, nguvu ziliwashukia. Walijazwa, walijazwa naye Roho, walijazwa mitume wote, walijazwa naye Roho, nguvu ziliwashukia. Kwenda mbele za Mungu, tuende kuomba nguvu za Mungu katika ibada yetu ya leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa uweza,
Tunapokwenda kutafakari neno la
Katika jina la Yesu Kristo
naalika nguvu zako
uzima, basi tuende
tunaalika nguvu zako mahali hapa,
zipate kushuka mahali hapa Jehova.
kuona mkono wa Bwana.
tunaalika uweza,
Roho Mtakatifu atupe
Nguvu za Roho Mtakatifu
tunaalika Bwana
kuelewa,
zishuke mahali hapa Bwana.
mamlaka yetu.
tuweke muunganiko Mungu atakachotufundisha
Karibu katika ibada hii ya leo.
Nguvu zako uwezo wa nguvu zako Bwana, naalika nguvu zako Yesu Kristo zipate kujaa Bwana,
leo, lakini pia na nafsi zetu, ili pawepo mahusiano
Bwana,
zipate kushirikiana na Roho wako
na mioyo yetu.
karibu
Mtakatifu
Roho Mtakatifu atuwezeshe
karibu Bwana Yesu,
katika jina la
kuelewa neno lake kama vile ambavyo ametuandalia siku ya leo.
tunaalika Baba, karibu karibu, ufundishe
Twende mbele za Bwana kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai,
zako
Katika jina la Yesu
Mungu
katika
Kristo wa Nazareti,
mtakatifu, Mungu wa milele, Yesu uishie
kama vile upendavyo.
jua ni wewe chanzo njema na mwamba
mahali pa juu Bwana, omba e Mungu Yesu,
omba kujaza
na kuomba Baba utawale,
tunaomba Bwana, mambo utuonekanie,
Sasa na
Roho wako
uwe
tena
Fundishe katika ibada hii
pamoja nasi
Mtakatifu wa kutuma
mzuri
sawa na neno lako
elewa neno lako,
na yote unaofanya
mtakatifu.
Bwana, Bwana
pasipokuwa na njia,
neno lako
Damu asiishi
Bwana, kuwa
nataka
chakula wakati mwili, lakini pia kwa
yetu na
Roho
neno la uzima Mungu
yetu kwenda Bwana,
tueleweshe
ya milele,
tunaleta uwepo wako
elewa neno lako
Bwana karibu
neno la uzima, kwa neno la uzima, kwa neno la uzima Bwana,
Bwana, bariki kwa sasa na kadiri mapenzi yako. Tena na mzuri Bwana, tena na
wakati tunapo
wakati kama huu, muda kama huu,
Roho Mtakatifu Bwana kadiri ya mapenzi yako sisi bariki wabariki
Ndani hapa katika
Baba
kutuonekania Bwana
tuonekane tena na tena, hakuna aliye kama wewe. Mwamba ni salama, Alfa na Omega, mwanzo Bwana tena na yote tende pasipokuwa na njia.
zako Bwana zishuke mahali hapa kwa uwezo wa jina lako
Sasa na kadiri ya mapenzi yako tunaomba rehema.
ya mwanadamu na akaelewa kabisa
lako Bwana,
Sisi tukumbuke baraka
Bwana, ujijaze nguvu kwa
ibada hii
tena tena na tena,
uwezo wa
tawala,
Bwana tena ni wewe.
Bwana
Kristo,
Wewe ni msaada wa
ya maisha
na nguvu zako
rehema wa Roho.
tawala katika ibada yetu, tawala e Mungu wangu,
Tena na yote unaofanya pasipokuwa na njia, sana mawazo sana sana watoto sana waume,
neno lako
tawala katika ibada yetu,
ndugu jamaa na rafiki,
wa Nazareti,
familia hii
tawala, tawala,
naomba rehema
kula chakula kila
katika jina la Yesu Nazareti,
ukumbuke baraka Mungu
fundishe tutakayojua yapo mengi lijasema Bwana Yesu.
na nguvu nguvu
Roho wako Mtakatifu
Fundishe
Roho Mtakatifu
atutawale.
kwa na mwana
karibu,
zishuke ndani yake katika jina la Yesu, jazwe na Roho wako, jazwe na
na wote na watoto
Roho
karibu Baba, karibu
katika
Kwa jina la Yesu Nazareti,
Bwana,
Bwana,
Roho Mtakatifu
Bwana ndani,
kwa uwezo wa jina lako,
haleluya.
Roho wa Bwana ndani
jazwe na nguvu zako
Bwana, karibu, karibu,
ambavyo
kwa uwezo wa
karibu,
neno la uzima, neno la uzima ni
jina lako ujazwe Bwana katika
jaza jaza na Roho wako
wakati Bwana tutie roho wetu
lako Bwana, zikijae katika jina lako Yesu Kristo, ujazwe Bwana, jazwe na nguvu zako kwa uwezo wa jina lako,
jaza hamu tujazwe
jambo lote ni wewe
Tena na
kwa jina lako
unayetuongoza.
roho
unaofanya pasipokuwa na njia.
jazwe
Roho Mtakatifu na
kwa jina la Yesu
Mungu jaza uwezo
mema, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tuonekanie, Mtakatifu tuende tena na tena,
Karibu ukae pamoja nasi,
kwa uwezo wa jina
bila wewe hatuwezi
karibu Bwana, karibu
lako mioyo yetu nguvu, jaza nafsi
Wewe ni msaada na kimbilio
Ndivyo
yetu
tunashukuru
vile
nguvu katika jina lako Yesu
tena na yote pasipokuwa na njia.
tawale na kutuongoza
Bwana, tunaomba na wewe
Na kadiria mapenzi yako kwa kuwa ni mwema tena na mzuri, wewe ni Mungu wa rehema na rehema.
fungua mioyo yetu
Sema na mioyo yetu
Wewe unastahili unatosha.
Roho wako shariki
ulichotuandalia,
Unaweza tena na yote.
tende yale
mioyo yetu
Ufanye pasipokuwa na njia
yanayopendeza,
Bwana,
sasa na kadiri ya
fungua mioyo yetu
fanye yale yanayopendeza
mapenzi yako, kwa kuwa ni mfalme wa nguvu na na mamlaka
Mtakatifu, neno
Roho wako
milele na
lako
ya maisha
kuandalia
linaloponya mioyo
sisi tukumbuke baraka
Bwana,
mioyo
Mungu tukumbuke
kupitia mtumishi wako
yetu, neno
kuomba
mioyo
ya maisha yetu
lako
yetu na
sisi tusaidie na kutuonekania.
jaza mioyo yetu nguvu,
Bwana,
fungua kwako ee Bwana,
Mstari mtoto
kuwa mbele zako Baba,
katika jina lako
pasipokuwa na njia.
na
tunaomba kujaza katika jina lako Yesu,
Tukumbuke.
yule mwovu na kuibe
linaloponya
na wewe Yesu,
uwe nasi Bwana,
neno hilo Bwana,
na wewe Mfalme,
uwe nasi
jina la Yesu
na wewe Jehova,
linalolainisha kiumbe
utawale na
kujaza na wewe,
nafsi ndani ya
katika jina la Yesu wa
na wewe
tawala katika yetu, tawala katika
Nazareti, katika jina la
pia ndani ya
yetu,
Kristo wa Nazareti,
omba kujaza na wewe,
tawala katika
neno lako
kama
na wewe
tawala katika
mikononi mwako
Bwana,
aliye juu ya
tawala maisha
Bwana, ulijaze nguvu za Roho
tawala Bwana,
tawale na kutuongoza
katika jina la Yesu.
Mtakatifu,
Amen.
tawala,
Roho Mtakatifu,
katika
tawala
Bwana, ongoza
Roho Mtakatifu
omba
Bwana,
tawale
kujazwa na Roho
mfalme wa milele,
akili yetu na
mioyo yetu
katika mioyo yetu Baba,
ongoza Bwana
Bwana,
Roho, omba Roho
Yesu, ongoza Bwana, ongoza Bwana,
mioyo yetu ipokee katika jina la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mioyo yetu ipokee nguvu zako kwa uwezo wa jina lako,
Mtakatifu wa neno lako, Roho wa tuongoze, Roho Mtakatifu utuongoze, Roho
Jina la Yesu.
kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo
wa mwalimu
Haleluya, haleluya, haleluya.
wa jina lako, tupokee nguvu zako, tupokee nguvu zako katika jina la Yesu Kristo,
Karibu Baba, karibu
ya
katika jina la Yesu Kristo, katika
sasa uko
neno
jina la Yesu
katikati yetu Bwana.
shushe nguvu ndani ya wako, shusha nguvu ndani ya mwalimu.
Kristo, nguvu zako Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo, tupokee nguvu zako Bwana, tupokee nguvu zako
Nguvu, Kristo Yesu, la neno lako
Bwana, tuongoze
Jehova, tupokee nguvu zako Yesu,
tunapolisikiliza,
ongoza ibada hii,
tujaze na nguvu zako katika jina
atakapotulisha neno Bwana, liwe
ongoza Bwana,
lako Yesu Kristo.
masikio
ongoza,
Utupe nguvu Bwana,
alikiongozwa na uwepo wa Roho wako
karibu karibu,
tujaze mioyo yetu nguvu, katika nguvu katika jina la Yesu Kristo, tujazwe na Roho wako, tujazwe na Roho wako utujae katika jina lako Yesu Kristo.
Mtakatifu. Basi tutakaolipokea neno hili tupate kulielewa, tupate kulielewa na liingie ndani ya mioyo yetu na ndani ya nafsi zetu, zikizame nanga Baba,
Roho wako atujae katika jina lako Yesu Kristo.
Tumishi wako
Tujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, tujaze na nguvu za Roho
izame nanga kwa kila
tumishi
Mtakatifu
umoja wetu.
Baba,
kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, uwezo wa jina la Yesu Kristo, tujaze na nguvu zako, tujaze na nguvu zako.
Baba, tunakualika uwe nasi, nataka kula chakula nataka kula chakula chema. Bwana,
Karibu Bwana Yesu,
Asante Yesu Kristo, asante Bwana wa
tunaomba Masia
karibu Yesu, karibu
majeshi, asante Mfalme,
unapowazuru wengine Bwana,
hata sasa uko katikati yetu Baba,
maana wewe ni Mungu wewe Mungu wa uweza,
tazama chakula hiki,
karibu Bwana Yesu,
tujaze na nguvu zako,
bila chakula hiki
haleluya.
tujaze na nguvu zako Jehova, tujaze na nguvu zako, tujaze na nguvu zako Bwana, tujaze na nguvu zako kwa uwezo wa jina lako, kwa
hatuenezi. Tunaomba chakula hiki kinataka kulishwa, ipate nafasi ya kuzama nanga ndani yetu.
Kabisa ile furaha
uwezo wa jina lako.
Izame nanga Baba,
karibu, karibu,
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, tunaomba tujazwe na wewe, tunaomba kujaza na wewe katika jina lako Yesu Kristo.
izame nanga Baba, izame nanga Baba ndani yetu Masia. O Yesu, nakualika roho zetu, osha akili zetu, ita walio na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tujazwe na wewe, tunaomba tujazwe na wewe, utujaze ndani yetu, Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yetu, uwepo wako Yesu, uwepo wako Yesu ushuke juu yetu, uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu ushuke ndani mioyo yetu katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, uwepo wako ushuke ndani lako Yesu Kristo, uwepo wako Bwana, uwepo wako ndani yangu, uwepo wako Jehova, uwepo wako ndani yangu katika jina
Tunaenda kulipokea chakula chako, tunaenda kulishwa chakula chako Bwana. Ee Yesu, watangulie ndani yetu Bwana. Oh, ondoa zote, ondoa mawazo zote zisizoeleweka. Oh Yesu, tusaidie katika neno katika mambo tulisikilize neno kwa makini. Roho Mtakatifu atutawale na atuongoze. Tunaomba kiongozi mwema uliyetufikia awe pamoja nasi, nguvu za Roho Mtakatifu ziwe nasi, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zikawe nasi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
la uwepo wako Jehova, uwepo wako ushuke ndani ya mioyo yetu. Oh Yesu Kristo, mioyo yetu yako, mioyo yetu isikie mawazo yako kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana majeshi, oh Yesu, Roho wako Mtakatifu
O Mungu wetu na Baba yetu mwema, o tunaomba Bwana.
karibu, karibu Yesu, karibu,
atawale akili zetu, atawale akili zetu, atawale nafsi zetu katika jina lako Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu atawale Yesu Kristo. Oh Bwana, tawalaki na Roho wako Yesu.
haleluya,
Oh Bwana Yesu, Bwana, Roho wako atawale ndani yetu katika jina lako Yesu Kristo. Na neno lako Bwana likuwe anga ya mioyo yetu, neno lako likuwe anga Yesu jioni ya leo. Oh Bwana, Roho wako Mtakatifu atujaze neno lako lipate kutenda kama anga Yesu.
Bwana
Oh Yesu, Bwana oh mwanaleta amani, oh Yesu.
Ee Bwana majeshi, utawale Yesu. Naomba Baba uniongoze, unitawale, unibadilishe Bwana. Asante Yesu Kristo, asante Baba, asante Baba, katika jina la Yesu.
Haleluya. Asante Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Asante Mungu. Haleluya. Asante Yesu.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amina.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amina. Amina.
Sana kwa utayari wako kwa ajili ya ibada, na nafsi yoyote ambayo inatamani ibada, hiyo ni nafsi inayompendeza Mungu.
Amen, amen.
Katika watu walioko duniani hakuna neutral. Ninaposema hivi, hakuna watu ambao wako katikati. Nimezoea kusikia watu wengine wanasema mjitahidi ninyi na kanisani, siku ya kwenda mbinguni tutawashika kwenye mabawa. Watu wa Mungu, katika mambo ya kiroho Hakuna kuwa katikati. Kama hauko 100% kwa Mungu, usifikiri kwamba uko katikati. Kama hauko kwa Mungu, manake uko kwa shetani moja kwa moja, yaani moja kwa moja.
Amen.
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 Na mtu yeyote ambaye yuko kwa Mungu, mtu yeyote ambaye yuko kwa Mungu, manake pia lazima afuate kanuni na taratibu za kimungu.
Amen.
Huo ndio utaratibu pia wa kimungu. Na moja kati ya kanuni na taratibu za kimungu ni pamoja pia na kumfanyia Mungu ibada.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye uko katika ibada na ambaye una taratibu na mazoea, tamaduni za kufanya ibada kwa ajili ya Bwana, basi neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana.
Amen.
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 Ya siku ya jana tulikuwa na somo ambalo tulijifunza nusu yake, na leo tutakuwa na mwendelezo wa somo lile ambao leo sasa tutakwenda kulihitimisha lile somo kama ambavyo limeandaliwa katika udogo wake ama katika ufupi wake.
Amen.
Sehemu ya kwanza ilikuwepo jana na hii sasa ni sehemu ya pili. Kwa hiyo kama somo hili au kusikia sehemu ya kwanza hivi ndio nasikia sehemu ya pili, nitakuomba pia urudi nyuma kidogo ili uweze kusikia sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nayo pia, kwa maana ukizisikiliza hizi sehemu zote mbili, sehemu ya kwanza na ya pili, ndio inakupa uelewa uliokamilika katika somo hili ambalo mwalimu ametuandalia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nani anaweza kunikumbusha? Mtu mmoja tu niulize tu, ya mtu mmoja atajibu moja, mwingine anajibu moja, maswali mawili. Hivi jana hili somo linahusu nini? Ya ama jana tulijifunza mambo yanayohusiana na nini? Ni kama tunajifunza nini? Karibu kama kuna mtu ambaye atakuwa na kumbukumbu tafadhali, kwa wale ambao walikuwepo jana au kwa wale ambao wamefuatilia somo hili kupitia mtandao YouTube, kwa maana liko YouTube. Yes. Tulijifunza nini? Ama katika sehemu ya kwanza tulisema nini? Karibu. Na wengine.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na wengine. Amen, amen.
Amen. Jana tulijifunza somo ambalo linasema kanisa kama jengo.
Amen.
Pia tukajifunza sehemu kuu tatu za msingi wa kanisa. Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana Dada Gladys.
Amen.
Jana tulijifunza ama somo hili linahusu kanisa kama jengo. Na hiyo jana tukaziona sehemu kuu tatu ambazo zinaishika jengo hili ambalo ndilo kanisa. Nani anaweza kunikumbusha sehemu mojawapo kati ya hizi sehemu kuu tatu ambazo tumeziona katika sehemu ya kwanza? Ukitaka kujibu, naona microphone nyingi zimemutiwa, kwa hiyo unaweza ukafungua microphone ukajibu. Na unaja kunyoosha mkono, ni kuruhusu tu uropoke kama jibu unalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Umetufundisha jana, iliwepo ndani ya kuko unabii, kuko jiwe, jiwe ni Bwana Yesu, na kuko walimu
Utume.
mtume.
Amen. Amen. Yeah. Mungu akubariki. Wewe haujapiga chabo, nadhani unajaribu kukusanya kila ambacho kiko kichwani. Mungu akubariki sana. Ya katika hizo sehemu kuu tatu za kanisa tulisema kuko utume, tukasema pia uko unabii, ila pia tukasema kuko jiwe, jiwe ambaye ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Hapa tunaposema Yesu Kristo ambaye ni jiwe, maanake ndiyo msingi. Yes, na huu msingi maanake ndiyo imani. Yes. Na hivyo jana tulisoma kitabu kile cha Efeso sura ya 2 na mstari wa 20 ambapo tumesema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Tukaona msingi wa kanisa manake utume, nabii na Yesu Kristo kama jiwe. Ndiyo sehemu kuu tatu. Na nikakuahidi kwamba sehemu yetu ya pili sasa tutakwenda kujifunza katika somo hilo kanisa kama jengo. Leo sasa tutakwenda kuona sasa ukamilifu wa jengo. Leo ukamilifu sasa wa jengo. Unajua jengo lina msingi.
Ule msingi ukijengwa, kuna kuja kuta zinasimama. Kuta zikisimama, alafu kuna kuja paa. Kwa jengo la kawaida, hizo ni sehemu kuu tatu ambazo zinafanya jengo liitwe bwana lile ni jengo lile. Msingi, kuta na paa, kama sehemu kuu tatu za jengo. Lakini jengo likiwekewa msingi likasimamishwa na kuta alafu na paa, hauwezi kusema limekamilika. Ili likamilike sasa hadi lifikie kwenye viwango vya ukamilifu, maanake tutakuta na milango ipigwe, madirisha sasa yawekwe, kama jengo litapigwa plasta lipigwe plasta, kama ni la umeme maanake lifanyiwe wiring, umeme uwekwe ndani, chini floor zitengenezwe sawa, kila kitu. Sasa jengo limekamilika. Sasa hapa ni kufuru. Sasa kama kanisa pamoja na kuwa na hizi sehemu kuu tatu, ili kanisa lionekane ili kanisa limesimama. Sasa kuna vitu ambavyo lazima ndani ya kanisa hilo tuvikute. Sasa tuseme kwamba hapa kanisa liko fulu mzuka, limekamilika. Sasa tunakwenda kuvisoma leo vitu ambavyo vinaifanya sasa hili jengo au kanisa lionekane limekamilika. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Amina.
Amena.
Kwa ninyi ambao mmebahatika kukaa mijini, unaweza ukatafuta nyumba ya kupanga. Naonaga hata mijini jengo halijakamilika kabisa, wanakuambia, wanakuandikia pale now renting, now renting. Sasa kwamba linapangishwa sasa hili jengo, wanasema now renting, lakini huku mafundi wanaendelea kukarabati, kuweka sawa, kuweka sawa, kuweka sawa. Sasa kuna mtu namuonaona na tabasamu tu, sijui ni tabasamu la kweli, dada Bernadette, sijui ni tabasamu kweli au ni picha imebandikwa hapo.
Ni picha.
Sasa sielewi uko wapi? Haupo ndani ya ibada, ndio maana umeweka picha.
Niko ndani ya ibada, sijui kuitoa.
Mungu atakuwezesha, utajua. Yes. Kwa hiyo sasa wanaweza kupangisha jengo hata kama linakuwa halijakamilika, lakini kuna kiwango imefikia. Sasa wanasema now renting ile ile, lakini sasa ile matenant waingie wapangaji watasubiri liishe liwe tayari. Na kanisa, mtu wa Mungu, hata pale unaposali, tumesema kanisa ni ule mkusanyiko wa watu, kama tulivyo hapa mashujaa wa Bwana. Huu ni mfano wa kanisa. Ile mashujaa sasa waonekane sasa wamekamilika. Yes. Na hili litakusaidia hata unapokwenda kusali kwenye mikusanyiko ya watu waenda mbinguni, utakuwa na nafasi. Unajua, nimepokea simu nyingi na watu wengi kuuliza, mtumishi, hapa ninaposali mbona naona watu wanaonekana hivi, mbona naona watu wanavaa mameshe kabisa, hapa ni pazuri kusali mtumishi, ama niache? Mbona mtumishi hapa napoingia mbona naonaga wadada wanavaa masuruale, nisali hapa au niache mtumishi? Maswali mengi kama haya. Lakini kuna vitu ambavyo pamoja na kwamba Roho Mtakatifu hajakufunulia madhabahu, lakini kwa kutumia neno lake kama elimu hii, neno lake, maarifa, neno la Mungu, unaweza kuona hata kabla hujaenda kupiga magoti kwamba hapa sina hata muda wa kuomba Roho, hapa pameonekana tu,
Yes.
panaonekana tu. Ndio maana Biblia inasema hivi kwamba tutawatambua kwa matendo. Yaani kuna matendo utakayoyaona unasema hapa hapanifanani. Matendo utakayoyaona utasema hapa panaweza kunifanana. Ngoja nimwombe Bwana sasa nithibitishie. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen, amen.
Yes.
Hallelujah. Amen.
Sasa Yesu Kristo, ili kanisa la Yesu Kristo lionekane limekamilika, na yeye Yesu kwa kuwa ni mkamilifu, kwa kuwa Yesu Kristo ni mkamilifu, kanisa lake na lenyewe liko kamili. Lakini amelikamilishaje kanisa lake hili? Hili kanisa lake amelikamilisha katika mambo makuu matano. Mambo makuu matano. Na kila palipo kanisa la Mungu, ninaposema kanisa la Mungu sasa, hapa sina maana kwamba hapo unaposali, pale ninaposali, pale ninaposali, ya sina maana, ni maana kwamba palipo na watu wa Mungu, yes, jumuiya fulani ya watu wa Mungu, tunataraji kwamba haya mambo matano yatajwe, yawepo.
Hallelujah.
Na nitakuomba tukishasoma kwa sababu mambo unayoyajua utauliza maswali hapa, tutachelewa sana. Jambo la kwanza tulisome katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19. Mathayo, mwanafunzi wa Yesu huyu. Tusome Mathayo sura ya 8 na mstari wa 20 Mathayo 28 na ule mstari wa 19. 28:19 anasema hivi Mathayo: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Palipo na watu wa Mungu walio na nia ya Mungu ndani yao, lazima ile andiko litimie ndani yao. Enendeni. Embu sema enendeni.
Enendeni.
Enende
Enendeni.
Kwa Kiswahili kingine sema kuenenda.
kuene.
Kuenenda.
Yes. Kwa hiyo kanisa la watu wanaokwenda mbinguni lazima waende, wawe na hili tabia la kuenda.
Kuenenda.
Kama Yesu Kristo alivyotoka mbinguni akaja. Wakati Yesu akiwa mbinguni alisema ninaenda, akaja hapa kwa walio na dhambi. Na kanisa la Mungu lenyewe, moja kati ya vitu vinavyolikamilisha ni kuenda. Wewe ambaye umeshampokea Yesu Kristo, jukumu lako ni kwenda, kuenenda, kuwaendea wenye dhambi. Tunaposema kutoka hapa kuwaendea wenye dhambi, kupeleka habari za Yesu kwa watu wengine, hapo ndipo tunapoongelea neno utume. Hebu sema utume.
Utume.
Yes.
Utume.
Na katika sehemu ya kwanza tumesema kwamba kila aliyeokoka ni mtume. Kila aliyeokoka ni mtume, kwa maana ya Biblia kwamba tumetumwa na Yesu Kristo twende tukawahubiri wengine habari njema. Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mtume, kwa maana hii lazima utangaze habari njema kwa watu wengine. Ninashukuru sana, yuko mmoja kati ya mashujaa wa Bwana hapa. Nilikuwa nimelala huku kwangu, ilikuwa saa 7 usiku. No, ilikuwa haijafika saa 7. Ilikuwa kwenye mida ya saa 6 hivi. Nikasikia simu inapigwa. Nikaenda kupokea simu. Niko nayo. Kuna mtu akawa ananisalimia, anasema mimi naitwa, akaniambia jina lake. Sasa sitalisema hapa kwa sababu hatuko naye ndani ya ibada. Mimi naitwa fulani, nimepewa namba yako na dada Christina. Ndo amenipa namba yako. Mimi nataka niokoke. Hivi niko hapa station ya train, nasubiri train ipite. Sasa nilikuwa hapa kwenye station ya train, ndio nimekutana na huyu dada Christina, akawa ananiambia mambo ya kiroho, akawa ananielewesha Yesu Kristo ni nani. Alivyoniambia nikajisikia kabisa moyo ni huyo Yesu nimpokee, niokoke. Na hii naomba nifanyeje
Amen.
Amen.
sasa ili niokoke? Amenipa namba yako wewe kwamba ndiye mchungaji, nikupigie uniambie nitaokokaje. Hapo nikaanza tu haleluya, haleluya, zikawa nyingi na upako wa haleluya ukaongezeka. Haleluya, watu wa Mungu. Nikasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Amen. Amen.
Kasema haleluya, haleluya.
Na
Nikamwambia hatuna mengi ya kupoteza. Uko tayari kuokoka? Yes. Yesu Kristo ni huyu. Yesu Kristo ni huyu. Haya, haya, uko tayari utamtumikia? Umeacha dhambi, umeacha dunia? Yes. Alikuwa wa kindi vya mabuda huko, vya mabuda. Nikamwongoza sala ya toba. Bwana akafanya muujiza, yule kaka akampokea Yesu Kristo. Na hapo hapo sasa, mchungaji, naomba Biblia. Mimi ninasoma hapo hapo, hata ukiwa mbali, nikaenda mtandaoni nitafute Biblia nzuri ninayoitumia version ile. Chukua kwanza hiyo, anza hapo hapo. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen, amen.
Aliyefanya vile, aliyemhubiri ni mwana mashujaa wa Bwana ambaye haitwi mchungaji, lakini kwa sababu ya tumetumwa sote alipata fursa akaongea habari za Yesu Kristo, na kwa kupitia kinywa chake Yesu Kristo akamuokoa mtu yule. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hapo ulipo umetumwa. Popote ulipo umepata fursa kazini, wapi, una nafasi nzuri ya kutangaza habari za Yesu Kristo. Baadaye nikaja kumuuliza mjakazi wa Mungu, Ulimpata chapataje huyu msamaki huyu? Ni msamaki wa Yesu. Umemvua vuaje huyu? Akaniambia nilikuwa nasubiri hapa treni. Sasa nasubiri treni, kumbe na wao wanasubiri treni. Tumekaa hapa kule kuongea ongea, basi ndo neno la Yesu likanasa. Haleluya watu wa Mungu.
Amen, amen.
Usinyamaze kwa maana tumetumwa wote. Usinyamaze, tumetumwa wote.
Wote.
Kwa sababu mjakazi yule alitumia Yesu Kristo kuambia watu. Hazikupita dakika 3 baada nimemalizana na huyo, akaniambia wakati yule dada anaongea na sisi nilikuwa na rafiki yangu na yeye alisikia yale maneno, amesema na yeye yuko tayari kuokoka.
Amen.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Hakukuandaliwa mkutano wa Injili, haukuwepo mkutano wa Injili, hazikuwepo bajeti za mkutano, lakini kwa sauti Yesu aliyekupa hiyo hiyo utaitumia na Bwana atatenda. Kwa hiyo kanisa likamilike, kuna hili jambo lingine, utume utajwe ndani ya kanisa.
Amen.
Manake tuwe na kanisa linalowaambia watu ambao hawajaokoka habari za Yesu. Hapo mlipo sasa, mnapokusanyika kanisani kwenu hapo ama kwenye jumuiya yenu, kama hamna ile shauku tuwaambie watu Yesu waje kwa Yesu, kuna kitu hakijakaa sawa. Lazima tutekeleze hilo jambo. Jambo lingine linalotuomba kulifanya ili kanisa letu, ili kanisa la Yesu Kristo liendelee kuwa imara zaidi. Tusome katika kile kitabu cha Methali. Tusome katika kitabu cha Methali sura ya 3. Naomba tumute simu zetu tafadhali, ili waendelee nao pia kuipokea hii hekima ya Mungu, sio kuna nini. Methali sura ya 3 na ule mstari wa 32. Methali sura ya 3 na ule mstari wa 32. Neno la Mungu linasema hivi: maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Hebu sema, siri ya Bwana ni pamoja na wanyofu.
Siri ya Bwana ni pamoja na wanyofu.
Amen. Tunaposema siri ya Bwana ni pamoja na wanyofu, watu walio na mioyo iliyopondeka, mioyo iliyoregea, mioyo iliyo laini kwa sababu ya kumsikiliza Bwana. Unajua, mtu yeyote ambaye amenyenyekea, mtu yeyote ambaye ametulia kwa ajili ya Bwana, mara nyingi ndiye mtu ambaye Bwana humtumia. Bwana hatumitumii watundu watundu, labda kama anataka kunyang'anya kwa shetani huo wa kwake, kama alivyonyang'anya Sauli, akanyang'anya shetani Sauli, Bwana akamweka. Ila wewe ambaye tayari umekwisha kuitwa, Bwana hataraji kukuona huko, yani uonekane wewe hapa usicheze fulani fulani. Kuna watu wengine wanakuwa na hiyo tabia, sijui mmeshawahi kusikia. Mtu mwingine akitaka aonyeshe kama yeye ni mkali, nasikia sisi wainjilisti hatufichiki jambo, sisi wainjilisti tunasemaga mambo yote hadhara. Yaani kuambia mwinjilisti maana yake kukuwa mwenye kuongea ovyo ovyo, ama ndio kuongea ongea mabaya ya watu, ndio kanuni ya uinjilisti. Alisema na sisi wainjilisti unajua tunaongeaga ongeaga tu. Biblia inasema mwinjilisti wa kuongea ongea. Kwa hiyo mtu mwenye moyo wenye kushuka, moyo mwenye kupondeka ni moyo ambao ndio Bwana anaotumia sana. Ndio tukasoma katika Efeso sura ya 2 na mstari wa 20 katika ule msingi, manake tunakuja kuona watu ambayo Bwana anatumia mioyo yao. Hawa ndio tunaowaona sasa na tunaowaita manabii wa Mungu, watu wenye mioyo iliyopondeka mbele za Bwana na mioyo inamsikiliza Bwana, na Bwana anaitumia ili kwa vinywa vyao kusema au kunena na watu. Hao ni manabii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amena. Amen.
Tulisema nabii ni kinywa cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. Kuna kuaga makanisa labda ya hapo kwenu, lakini huku tunakokaa huku sisi wenzenu huku tunakokaa, unaweza ukaanza mwezi ukaisha, mwezi mwingine unaisha, mwezi wa tatu unaanza unaisha, na wanne unaisha. Haujasikia hata pale kanisani mnapokuwa kwenye ibada na za watu wote jumla, ibada za maombi ya kanisa. Hakuna hata manyunyu kwamba leo Bwana leo amesema vitu hapa, Bwana leo ametuonya leo, Bwana leo alishuka akasema. Yaani watu wako busy na mawaksi angli, watu wako busy na viatu kwacha kwacha kwacha.
Huku na huku kuna huku.
Yaani watu wako busy kama kanisa la Korinto. Sikiliza Bwana anasema nini? Na watu wanaona wako sawa, wanarizika kabisa.
Na huku ni hivyo hivyo mwalimu.
Bora huko kwenu, labda bora huko kwenu.
Huku kwetu ninazidi kwenu.
Watu wa Mungu, kanisa la Mungu linataraji Bwana aseme na watu wake. Pamoja na kwamba jana nilikwambia sauti ya kwanza ya Mungu ni hili neno lake, usisahau.
Amen. Amen.
Amen.
Sauti ya kwanza ya Mungu ni hili neno lake hili. Lakini kweli tunajuaje kwamba kweli Bwana anaongea na sisi kwa neno lake? Yale yaliyoandikwa kwanza, je, tunatembea nayo? Sasa kama haya yaliyoandikwa ambayo ukiwa nyumbani kwako unaweza ukajisomea, ukaelewa, hauwezi kusoma, na hata kama ukisomewa unachoambiwa hauwezi kukubaliana nacho. Sasa Bwana aje kushuka, aje kuongea kwa sauti wakati hata ile ulielewi. Nakumbuka niliitwa sehemu moja hivi, kulikuwa Wakristo kama watatu wanne, wakawa wanajadiliana kuhusu kusuka. Wakawa wanajadiliana kuhusu kusuka. Kusuka ni vibaya, wengine kusuka ni vibaya, hairuhusiwi. Wengine hapana, kusuka ni vizuri, lakini usisuke za gharama kubwa. Sasa ni kwaya hiyo, maanake walikuwa waimbaji wa kwaya moja. Sasa ndani ya kwaya hiyo pakawepo na mpasuko. Hawa wanasema hatutakiwi kusuka, ni vibaya. Kwaya hiyo moja. Kwa wengine wanasema hapana, unaweza ukasuka lakini usisuke vya gharama kubwa, vile vya kusukasuka tu haina shida. Na mchungaji sasa yuko hapo katikati, sasa aje kusuluhisha. Nikashangaa kusikia mchungaji anaongea vyake, anaanza, unajua mila, unajua Afrika kuko hivi, unajua Ulaya kuko hivi, kwenda na mazingira, ukisuka hujasuka vya mingi, suka suka sio mbaya. Sasa ni sawa.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi nilikuwepo nikasikia, nikamwambia mchungaji, sitajadili hili jambo hapo kwa sababu nikijadili nitakuwa napasua tu kanisa lako. Wewe nakwambia tu wewe. Yule mama akasema, mtumishi Makemsi anaelewa. Yule mama nikaona amechangia akasema hivi, mchungaji, hauwezi kufanya dhambi ukasema unajua kuiba, ukiibaiba vidogo vidogo kama unaiba vidogo vidogo hujaiba vikubwa vikubwa, sio mbaya. Lakini ukiiba sasa magari ya watu, ukianza kuiba magari ndo nikasema mchungaji, sema neno hapo. Ukiiba kidogo ni sawa, ukiiba vya mingi ni sawa. Unajua huwezi kulinganisha kuiba na nikasema mchungaji, dhambi ni dhambi.
Dhambi. Haleluya, haleluya.
Kama jambo ni baya halinaga unafuu. Jambo likiwa ni baya tu halina uafadhali, maanake ni baya 100%.
Mm.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sasa wewe useme moja, kama kusuka ni vizuri useme tu, hata wakisuka mpaka na kope mpaka nyusi zikue, wasuke kama ni vizuri. Sasa kama ni vibaya, yani wasiguse hata kijana kujaribu kunyosha mistari, yani wasiguse. Watu wa Mungu, hili ndilo neno la Mungu.
Amen, amen.
Kabla hatujasubiri sauti ya Mungu kutoka mbinguni, sauti yake iko hapa katika maandishi.
Amen.
Lazima tuwe na mioyo ya kusikiliza hii sauti, kutembea nayo.
Hallelujah.
Na mtu yeyote anayepinga hii sauti, usitaraji kwamba siku Bwana atakuja aje kuongea na aseme nini, maanake anakuja kukufokea.
Amen, amen. Hakika.
Kwa hiyo lazima pia kanisa likamilike kwa unabii. Unabii manake Bwana anatufunulia yale mengine hata ambayo hatujayaona, Bwana anafunua yale mengine hata hatuyajui, Bwana anatuelekeza, anatufundisha. Kuna watu wanaokoka, anaokoka akiwa mtoto mdogo mpaka anafika miaka 30 ameshakuwa na watoto na wajukuu, hajawahi kusikia mtu ananena hapo kwa lugha. Wapo watu makanisani. Hilo ni jambo lingine.
Jambo la tatu tunaliona katika Marko. Tumesema ili kanisa likamilike la Bwana. Bwana amekamilisha kanisa lake katika mambo matano. Jambo la kwanza tumesema kuenenda, manake utume. Jambo la pili tumesema mioyo inayomnyenyekea Bwana, manake tumeona ni unabii. Lakini pia jambo la tatu tunaliona katika Marko 16 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Marko sura ya 16 na ule mstari wa 15. Tunasoma neno la Mungu. Jambo la tatu sasa hilo. Anasema hivi 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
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 Katika kwenda kuihubiri Injili, Injili sasa ya Yesu Kristo, tunaona uinjilisti. Hebu sema uinjilisti.
Uinjilisti.
Unajua swala la utume ni tofautishe kati ya mtume na mwinjilisti katika maana ya hizi karama ambazo Bwana alisema kwamba aliwafanya wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, walimu na uinjilisti. Utume na uinjilisti tunaotofautishaje? Katika maana ya kibiblia, mtume anakuwa amepewa jambo maalum na Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtume anakuwa amepewa jambo maalum na Mungu kwa ajili ya taifa fulani au jamii fulani au watu wa aina fulani. Yaani amepewa jambo maalum kwa ajili ya watu wa aina fulani ama watu wa level fulani. Huyo yani Bwana amempa jambo kwa ajili ya. Ndio maana utakuta kuna mtume wa familia yao, kuna mtume wa kijiji fulani, amepewa utume kwa ajili ya taifa, amepewa utume kwa ajili ya wachungaji, amepewa utume kwa ajili ya, yaani kuna mtu Bwana anaweza akakupa jambo maalum kwa ajili ya watu wa aina fulani, ni mtume. Ndio maana mitume wote hawako level moja. Kuna mtume kwa ajili ya hii, huyu ametumwa kwa ajili ya hii, huyu ametumwa kwa ajili ya hii, huyu ametumwa kwa ajili ya hii. Haleluya, watu wa Mungu.
Amena.
Amen.
Sasa mchungaji wako akijiita mimi ni mtume, okay baba, umuite okay baba mtume, umetumwa kwenye eneo gani? Sasa leo wachungaji waseme mimi ni mtume na nabii fulani, mimi ni mtume. Umetumwa kwa Bwana, amekutuma kwa nani? Lakini tunaposema sasa mwinjilisti, mwinjilisti maana yake ametumwa kwa kila nafsi ambayo haijamjua Bwana.
Amen.
Ndio tofauti sasa. Mwinjilisti yeye anatumwa kwa nafsi ambayo haijamjua Yesu Kristo. Mtume anatumwa kwa kazi maalum kwa ajili ya jamii au watu fulani. Ndio kwa tofauti hapo.
Amen. Amen.
Na haya sio ya kwangu, ni neno la Mungu. Hizi ni zile karama tano, huduma tano ambazo Bwana ameziweka ndani ya kanisa. Sitengenezi hapa. Mama Debora, sitengenezi mama. Ni vya Bwana hivi ndio alivyosema yeye. Mimi sitengenezi. Kwa hiyo kwa maana ya uinjilisti, mtu wa Mungu hivi. Sasa ukiona hizi zote karama hapa, mimi sijawahi kuona mchungaji anajitapa mimi ni mwinjilisti mchungaji fulani. Mmeshamsikia mchungaji anayetanguliza na mimi ni mwinjilisti mchungaji fulani.
Bwana.
Lakini utasikia mimi ni mtume fulani mchungaji, mimi ni nabii. Yaani wamechagua chagua vile ambavyo akivisema mbele ya watu na watu waseme huyu ndo anaongea na Mungu kabisa. Yaani huyu mchungaji wetu ndo anakaa pale karibu na Mungu, ndo anamtoleaga Mungu sahani akimaliza kula kama anakula. Yaani watu wa Mungu msiteze. Na kinacho Biblia sasa ni kama maarifa yetu sisi watumishi kama anakuwa amepungua hivi. Neno la Mungu linasema hivi, mtu mmoja anapookoka, mtu mmoja anapookoka kumjua Bwana, mbinguni kunakuwa na sherehe kubwa. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka mbinguni isherekee, kama unataka mbingu isherekee, kama unataka mbingu ifurahi, Kama unataka mbingu ikuone wewe umewapa tabasamu.
Amen.
Kwa hiyo cha kufanya, chagua eneo ambalo unaweza ukawatabasamisha, wafurahishe. Ni nini? Ni kuhubiri Injili, watu waokoke na mbingu zifurahi. Kwa hiyo ukitaka mbingu zifurahi, hubiri Injili ili watu waokoke, mbingu zifurahi. Sasa unaonekana wewe unayefurahisha mbingu, manake ni MC wa malaika. Wewe manake wewe ni MC wa kufurahisha malaika mbinguni na Mungu na watu wote. Hubiri Injili, mbingu zifurahi. Sasa wachungaji wengi hatutaki mbingu zifurahi, tunataka wanadamu watuheshimu.
Amen.
Ndio maana tunachukua vile vyeo vyeo furaha. Hatudili na mbingu, wachungaji hatudili, hatujali mbingu kufurahi. Haya mambo, asante Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, ukitaka mbingu zifurahi, hubiri Injili, watu waokoke. Wanapofurahi kwa sababu ya yule aliyeokoka, wanaangalia kwa kinywa cha nani Bwana amekitumia ili mtu yule aokoke, unapata thawabu. Na ndio maana wanaambia watu hivi, hata kufa. Wakristo wengi tunakufa si kwamba tunamkosea Mungu. Mungu anapotupima kwenye mizani, anamweka hapa dada Mwamini, anamweka hapa dada Debora, anamweka hapa dada Joari, akamweka dada Bernadette, akamweka dada Gladi, akaweka dada Anna, dada Maombi, akaweka dada Ruth, akaweka na dada mwingine na kaka fulani. Yes. Sasa hapa kuna ajali itatokea, lazima watu wakufe hapa, lakini pia lazima watatu wapone hapa. Sasa wako wanangu 7 humu ndani, lakini watatu lazima wapone. Unafikiri atakuponya kwa sababu pua lako limeenda juu sana? Eh? Unafikiri atakuponya kwa sababu na watoto wengi na wajukuu wengi? Bwana sasa ndipo anakwenda kuangalia faida, kwa sababu sisi wanadamu ni kama mitaji ya Yesu, apate faida kutoka kwako kwetu. Ndio maana anasema mzae mpate kuzaa matunda na matunda yenu yaweze kukaa. Yaani tunazaa, tunamzalia Bwana na yale mazao ya Bwana yale yakae. Sasa anaangalia ni nani ananizalia. Hey, Bwana anapima sasa, akibaki fulani anayeleta faida katika ufalme wa mbinguni ni nani? Mama Debora, ulipokuwa Afrika umefuga kuku. Kuna kuku huyu anataga mayai 10, huyu anataga mayai 3, lakini mwingine mayai 10 akiatamia kuja kutoka na katoto kamoja. Kuna kuku mwingine akitoka mayai 10 akitoka na watoto 8. Sasa mgeni anafika, yupi atachinjwa kuku hapo?
Amen.
Yai moja.
Na mwalimu.
Atachinjwa wote ni kuku wako na unawapenda. Lakini mgeni akija lazima kuku mmoja achinjwe hapo. Eti mama Washikala, utaenda kuchukua kuku anayetoa watoto 9, mayai yote 9.
Kula.
Utasema tu Gladi, kama tena yule anayekunywaga mayai yake, yule anaotoboa toboa mayai yule anakokotwa kwenye kisu mgeni yake.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa ndivyo tujipime hata kwa Mungu hivyo hivyo.
Mhm.
Yaani unajua hata vile tunavyoomba kwa Mungu, unaomba kwa ujasiri kwa sababu unajua unafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Bwana.
Amen.
Yes.
Ndio maana Bwana anasema leteni hoja zenu kamili. Unamwambia Bwana, nitakufaje kwenye ajali hata hapo kwenye maserumu. Unaanza kumuonyesha Bwana kama Ezekia, Bwana, jana tu nilikuwa kwenye mkutano pale, nilinguruma na homa yote, lakini watu 7 waliokoka pale. Sikujifanya sitahubiri Bwana. Alafu Bwana, kumbuka juzi Bwana, kumbuka juzi nilikuwa na dola 500 tu, lakini nikasema watu wa Mungu wasilale njaa, bora mimi nilale njaa, nikawapa. Bwana, uone yoyote kabisa Bwana. Alafu Bwana, unaona mwezi ujao Bwana, hivi nimepanga mkutano pale, nitashusha dola 1000 pale, watu wale kule wakimbizi, nitatoa dola 1000.
Amen.
Si nikwambia Bwana, nikifa haitatoka hiyo hela.
Amen.
Bwana Juari anaongea point hivi, anapoangalia zile kumbukumbu anasema yes, there is a point. Ngoja tu dada Rusi aondoke, atangulie mbele ya haki tu huko. Juari abaki kidogo. Si kwamba utaenda motoni. Hautaenda motoni, utakufa, utasubiri, utarisi uzima wa milele, lakini na aka ka ofa ka duniani katakupita kwanza kidogo. Utawahi wewe. Utawahi. Sisi tutabaki kwa sababu tuna hoja. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na hoja ya kwanza inayomkonvinsi Mungu sana, Injili, watu mbingu zifurahi.
Hubiri injili ya Yesu Kristo, hubiri neno la Bwana, watu waokoke, Yesu aone. Kupitia nafsi, kupitia kinywa hichi ninajivunia mioyo ya watu, watu ninavuna kupitia huyu. Wewe vipi unajua kumfurahisha Mungu? Kumfurahisha Mungu tu kwa sadaka peke yake. Hubiri, sadaka ni nzuri, yes of course, lakini pia waambie watu Yesu anaokoa, ili mbingu zifurahi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amen, amen.
Kuna jambo la nne tunalipata katika kitabu cha jambo la nne tunakuja kulipata katika kitabu cha Yohana sura 21. Yohana Mtakatifu. Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu kama unayo Biblia yako hapo. Wengine najuaga hawanaga sana. Yohana Mtakatifu ya sura ya 21 na ule mstari wake wa 10 wa 6. Ni parefu 6 hadi 17, tutasoma pote, tusome tu kidogo. 6 anasema hivi, tutasoma sita. Akawaambia, litupeni jirafi upande wa kuume wa chombo. Yesu anawaambia hivyo. Yes. Nanyi mtapata. Wakati Petro wanasema Bwana hatupati chochote. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana wakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakikokota lile jarifa lenye samaki. 9. Basi waliposhuka pwani, wakaona uko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Sikiliza hapa 10 sasa. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarifa pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Samaki walihesabiwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarifa alikupasuka. Alikupasuka. Pamoja na baraka kuwa nyingi, jarifa alikupasuka. Hapo kuna ufunuo. Bwana amenipa ufunuo mkubwa sana. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana.
Jua.
Yesu akaenda akautoa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. 15 tunakwenda kumalizia 15, 16, 17. Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, sikiliza sasa, hapo ndio tumefika. Haleluya. Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akawaambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Ya kwanza, lisha kondoo wangu. Ya pili, chunga kondoo wangu. 17 ya mwisho, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Kuna lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunaposema chunga kondoo zangu, lisha kondoo wangu, manake hapo tunaona uchungaji. Maana yake jambo lingine ni uchungaji. Lisha, chunga.
Lisha, chunga, uchungaji. Kazi ya uchungaji sio kukaa kuitwa mchungaji. Kazi ya mchungaji ya kwanza ni kulisha, alafu kuchunga. Unalisha lakini pia unachunga. Sisi wachungaji, hiyo ni kazi yetu. Tuwalishe kwanza neno la Mungu lililo kweli, lililopikwa vizuri, mapishi machopochopo ya mbinguni, manake neno ambalo ni la Mungu kweli kweli, limeandaliwa katika viwango, lakini pia ni kuchunge wewe. Sikuchungi kwamba niwe mlinzi naenda popote. Yawezekana nisikuchunge kimwili, lakini kiroho nikuchunge pia, kwa maana ya kwamba nikupe neno ambalo litakupa ulinzi. Hata unaposikia neno lingine linalohubiriwa tofauti na lile la kweli, kwa kuwa ndani yako nimesha kuweka neno la kweli. Hilo neno la kweli nililokuweka ndani yako litakupa namna na ulinzi wa kuweza kuchambua hata lililo baya. Unasema nililo nalo mimi alikubaliani na hicho unachokiongea. Maanake kiroho ninakulinda kupitia neno la Yesu ili usipelekwe na neno la uongo. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Mungu ni mwema sana. Ya, unajua kuna mtu kama kutoka umezaliwa umezoea kula chakula ambacho hakijaungwa chumvi. Si ukija kula chakula ambacho kimeungwa chumvi, wakati mwingine utakikataa kwa sababu sio chakula ulichozoea kula. Na mtu ambaye amezoea kula ni chakula cha chumvi, cha chumvi, cha chumvi, akija kupewa chakula ambacho hakina chumvi, utatema na utatapika. Sio kwamba kila chakula ni kibaya ama akiliwi, ila kwa sababu kuna jambo ambalo wewe haukuzoea kulila ndani ya chakula. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ndivyo ilivyo neno la Mungu.
Amena.
Lishwa neno la Mungu lililo, neno la Mungu lililotakata la mbinguni. Hilo neno. Ukienda kusikia lingine tu, sema, silagi la hivyo mimi. Silagi la hivyo.
Amen, amen.
Hilo silagi kwetu mashujaa wa Bwana, neno hilo. Hayo mapishi mchungaji wetu Makevi apikagi hayo. Nitaenda kula.
Amen.
Yaani utaingia kanisani, hayo mapishi kwetu hatupikaki. Nitaenda kula kwetu, utasema tu asante, asante kwa mahubiri, lakini hakuna tonge nitakaloliweka kichwani mwangu. Hapa hakuna tonge. Mimi naenda kula kwetu, kuna mapishi ya mbinguni, mapishi ya mbinguni ambako unalishwa machopochopo, manjumati, viungo vya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Hiyo ni kazi ya mchungaji, akulinde katika neno. Sasa wachungaji wengi, kwa sababu tumekuwa wadhaifu wa kufundisha vizuri, kuliko tuwachunge tuwalinde watu kupitia neno tuliloweka ndani yao. Sasa tunawalinda kimwili. Mtu Mkristo akisema nilienda kusali kule, usiende kule, wewe unaona wale wewe sio wewe, maneno yako ya kusema. Mfundishe mtu neno ndio litamwambia kule ni kubaya, sio wewe mchungaji kusema pale ni pabaya, unajua umeenda kufanya nini, wanafundisha vibaya. Wewe ukinifundisha vizuri, vile vizuri vilivyo ndani yangu vitatambua, vitajua vibaya.
Amen.
Mnanielewa mtu wa Mungu eh?
Amen.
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 Wewe ukiona mchungaji ambaye anababaika, mchungaji akiwa anababaika kwa kuona Mkristo ameenda kusali kule, Mkristo ameenda kuingia kule, manake mchungaji haamini mapishi yake, manake restora yake anaona itakosa wateja kwa sababu restora ya mwenzake ina mapishi mazuri, mgahawa wa mwenzake unapika vizuri.
Amena.
Sasa ameona yeye mgahawa wake hauna mapishi, wateja wataondoka tu, kwa sababu Wakristo wameshakuwa kama wateja. Kwa hiyo ili umkamate mteja, so upike vizuri tu, ataona ni kila hapa.
Amen.
Kwanza toka nimeanza kula hapa huu mwezi nimeona na afya yangu na vinyoleo vimeanza kuota. Nilivyoanza kula hapa naona mpaka na masharubu yameanza kutereza tereza kama nywele za Kiarabu. Mapishi ya hapa hataenda, hata akienda atakula, lakini atasema ngoja nirudi kule ndo kuna mapishi mazuri. Tulishe neno. Huu ni uchungaji. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Amen.
Wangapi wananielewa hapo?
Amen, amen, amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Dada yangu mwamini mkubwa alikuwa mchungaji huyu. Alikuwa mchungaji huyu. Na yeye alikuwa anapika mapishi katika enzi hizo, lakini sasa hivi hata akiambiwa nenda uchukue kopo la maji kwenye ile meza, tumeni huyu kijana huko, siwezi kupita kwa sababu kweli ya Mungu imekaa ndani yake. Kwa hiyo Kuna hicho kingine cha uchungaji, lakini twende na cha mwisho tukisome ya jambo lingine la tano ambalo ni la mwisho linalofanya kanisa la Bwana likamilike, tunalikuta pia ya katika Mathayo 28:20.
Amen.
Kuna neno ambalo Yesu amelisema hapa. Mathayo 28:20, tunakwenda kumaliza. Kuna neno katika hilo andiko ambalo tutakwenda kulikuta humo ya Mathayo mtakatifu 28, wow, na ile 20. Yep. Kuna neno limesemwa hapo ikasema hivi, naparudia, na kuwafundisha. Hebu sema na kuwafundisha.
Na
Na kuwafundisha.
Aha.
kuwafundisha.
Yes. Anakuambia 28:20 anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dhahari. Bwana ameruhusu pia kufundisha. Tunaposema kufundisha manake tunaona ualimu. Kufundisha manake ualimu. Mambo haya matano ndiyo yanayokamilisha mwili wa Yesu Kristo. Mambo haya matano ndiyo yanayokamilisha jengo la Yesu Kristo. Mambo haya matano ndiyo yanayokamilisha kanisa la Yesu Kristo. Kama ambavyo tumesoma, kanisa kama jengo, kanisa kama jengo. Kwa hiyo ili jengo likamilike, manake lina milango. Milango iko humu. Unajua kazi ya mlango, sikutaka ili tusichukue muda sana, tuanze kuchukua jengo, kwamba mlango katika hizi karama ama hizi huduma ni kama nini? Haya, zile nani loki ni kama nini? Haya, yale mapambo ya ndani, ukifika nyumba inang'ara, inatoa ladha nzuri. Ni hivi vitu vyote kiroho vinaweza kulinganishwa hapo. Hatukwenda huko kwa sababu ya muda, lakini pia kanisa la Bwana lazima liwe na walimu. Ila kitu ambacho nitakieleza vizuri, mtu wa Mungu, kanisa la Bwana si tu hapo unaposali ama tu hapa Mashujaa wa Bwana, lakini pia inaweza ikatokea kama vile ambavyo nimekueleza, kuna mitume wa eneo fulani, kuna mtume ambao anaenda zaidi, kuna mtume kwa sababu ya taifa, lakini pia kuna hata walimu, karama za kiroho na zenyewe ziko hivyo. Kuna mwalimu anaweza akawa mtu mwalimu akapewa walimu kwa sababu ya sehemu fulani, lakini kuna mwalimu mwingine ambaye ameenda viral. Yesu amemweka viral kwa ajili ya mataifa mengi ama kwa ajili ya watu wa jamii mbalimbali. Kwa hiyo yawezekana kanisani kwenu ama katika kanisa hili pakawa moja kati ya hivi vitu vitano hakipo, lakini kwa kuwa kuna mioyo ya Mungu iendayo mbinguni, Bwana atafanya liwezekanalo. Hata mtu ambaye yuko mbali, hata mtu ambaye yuko mbali, Bwana atamuunganisha tu na hayo madhabahu ili mioyo iliyopo hapo ikamilike. Kwa hiyo Bwana atamleta kama mwalimu hapo hayupo, Bwana ataunganisha hiyo mioyo tu na mwalimu wa eneo lingine ili aweze kuelimisha mioyo iliyopo hapo. Kama hapo hakuna nabii, Bwana atafanya vyovyote katika manabii alionao, atamweka tu nabii hapo, kwa maana kwamba hata kuwepo kimwili, lakini kiroho. Ndio pale wakati mwingine unaonaga mara kwa mara watu wa kanisa fulani wanapewa ujumbe kutoka kwa nabii fulani, mara kwa mara ujumbe kutoka kwa nabii fulani. Ndio maana unaona manabii yuko Marekani, lakini anatoa jumbe kwa ajili ya nchi zingine za huko. Kwa hiyo hivyo vyote ni viwango, lakini kanisa la Mungu lazima lipate hizi karama zote tano, kwa maana kwamba hata kama zitatoka mbali, hata kama zitatoka hapo walipo, lakini hizi zote lazima ziwe zinaonekana ndani ya kanisa, zinafanya kazi na zote zipo, kwa maana ikikosa mojawapo, maanake kuna jambo litakuwa limepungua, na vyote Bwana alivitoa ili kanisa lake lipate kujengwa likamilike. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana. Basi kwa kusikia na kufuata vizuri somo hili ambalo sasa hivi imekuwa sehemu yake ya pili. Bila shaka sehemu ya kwanza ya umesikia pia, na kama ukusikia basi unaweza ukaifuatilia kupitia video ambayo ipo tayari, unaweza ukaifuatilia. Basi niende kukaribisha kutoa nafasi kwa ajili ya maswali kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na swali, ni kuombe karibu sana ili twende kujibu maswali. Karibu kama una swali la aina yoyote tafadhali.